Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninakushukuru sana kwa ajili ya siku nzuri ya Jumamosi ya leo ambayo Bwana umeifanya kwa ajili ya utukufu wako tuweze kukutumikia tena. Baba, tunakushukuru kwa sababu ni huruma zako Mungu kwamba sisi hatuangamii, kwa kuwa rehema zako ni mpya kila siku asubuhi, na hata siku nzuri ya leo tunaziona rehema zako kwa upya kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa jinsi ambavyo unaendelea kutujalia neema ya kuwa wazima ili tuendelee kukutumikia wewe Mungu wa miungu katika jina la Yesu. Na asante kwa ajili ya muda huu mzuri, Roho Mtakatifu unapoenda kutuhudumia tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakushukuru sana maana wewe uko tayari kwenda kututumia kwa ajili ya utukufu wako, maana ndiyo kusudi lako la kutuacha sisi kuwa hai Jumamosi ya leo. Na mimi ninakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Karibu Mungu, katuhudumie sasa katika jina la Yesu. Amen. Penda mwana wa Mungu, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumamosi ya leo. Jumamosi ni siku nyingine nzuri kati ya siku tatu ambazo huwa tunapenda kujidhabihu kwa maombi ya kufunga ya weekend. Huwa tuna harakati maalum za maombi ya kufunga Ijumaa, Jumamosi pamoja na Jumapili. Tumekuwa na maombi ya namna hii na ninamshukuru sana. Maombi haya huwa tunafunga kwa masaa 12. Tunafunga kuomba kwa ajili ya mambo yetu binafsi, lakini pia kuomba kwa ajili ya mambo ya kanisa, kuomba kwa ajili ya taifa letu, kuomba kwa ajili ya familia zetu. Tumeendelea kumwona Mungu akitusaidia sana kupitia kwenye maombi haya. Leo tena ninapenda kukualika wewe ambaye unaweza ukapata nafasi tukaungana pamoja kwenye madhabahu hii, twende tukamtumikie Mungu kupitia kwenye maombi haya. Tukiweza kujizoesha angalau kufunga mara mbili kwa wiki, tutapiga hatua kubwa sana kwenye maisha yetu ya wokovu. Na hii inaweza ikakusaidia hata wakati uko peke yako. Unaweza ukapiga hatua, ukasonga mbele wewe mwenyewe kwenye kumtumikia Mungu. Kwa hiyo ninakuombea neema kwamba Roho Mtakatifu aweze kukusaidia uweze kupiga hatua katika kumtumikia Mungu katika maombi ya leo kama utapata nafasi. Na Roho Mtakatifu ninamuomba kwamba akusikizishe sauti hii ukaweze kuwa na utayari wa kushiriki kwenye maombi haya. Jumamosi ya leo tunaendelea kuendelea kumsihi Mungu atufundishe kwa habari ya kufanya huduma ya uinjilisti. Hili limekuwa ni somo letu ambalo tumetembea nalo kwa kweli kwa namna ya kipekee, kwa sababu kuna vitu Roho Mtakatifu ameendelea kutusaidia kujifunza ili tukamtumikie Mungu vizuri. Kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 5 mpaka ule wa 7, Yesu anawapa majukumu wanafunzi wake wale mitume. Biblia inasema hao tenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepewa bure, toeni bure. Pendwa mwana wa Mungu, unaona msingi wa Yesu kwa habari ya Injili. Anatamani si tu kuwasaidia watu waweze kusamehewa uovu, makosa na dhambi, lakini yeye anataka kuwasaidia wanadamu wapige hatua moja tena zaidi mbele. Anatamani wanadamu wakombolewe kutoka kwenye utumwa na uonevu wa shetani, kutoka kwenye magonjwa, kutoka kwenye maradhi, kutoka kwenye udhaifu kadha wa kadha. Yesu anataka kutusaidia tuweze kufunguliwa kutoka kwenye vifungo hivyo katika jina la Yesu. Na hili ni ombi langu tunapoendelea kumtumikia Mungu katika mwezi huu wa pili. Ni ombi langu kwamba Mungu aweze kukuponya katika jina la Yesu. Lakini ni ombi langu pia kwamba wewe unayenisikiliza, kama hujaokoka au ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma, ni ombi langu kwamba Mungu akusaidie kusimama imara kwenye wokovu katika jina la Yesu. Kwa Yesu anachagua kundi hili la tenashara, mitume wale 12, anawatuma kwenda kuhubiri Injili, anawaagiza kwenda kuhubiri Injili, na nyuma yake anaweka mamlaka dhidi ya Injili ambayo wanaenda kuihubiri, kwamba wapoze wagonjwa, wafufue wafu, watakase wenye ukoma, watoe pepo, wafanye vitu kama hivyo. Na hivi ni vitu ambavyo kwenye kanisa letu la Agano Jipya ni vitu ambavyo pia tunafanya, tunapaswa kuvifanya zaidi na zaidi. Wakati mwingine huwa ninajaribu kutafakari, ninaona namna ambavyo kanisa hatufanyi kwa ukamilifu kwa sababu pia ya kutokujitambua. Lakini hivi ni vitu ambavyo Kristo ameachilia mamlaka juu ya kanisa tuweze kusimamia na tuweze kuifanya kazi ya Mungu. Mpendwa mwana wa Mungu, tunapofanya kazi ya kuhubiri Injili, kumvunia Yesu matunda, nyuma yake kuna manufaa makubwa sana. Mojawapo, tunapofanya hivi, kanisa huwa linatiwa nguvu sana. Kanisa lolote ambalo linaweza kujitoa kuhubiri Injili, washirika wake huwa wanatiwa nguvu wanavyojishirikisha kwenye huduma hii kabisa. Na kwa nini washirika wake waweze kutiwa nguvu? Kwa sababu kwa jinsi ambavyo tunafanya huduma ya uinjilisti, lazima kanisa litakuwa. Kanisa linapokuwa, wale wanaoshiriki kwenye kuhubiri Injili lazima watajisikia kutiwa nguvu. Maana tunapohubiri Injili, moja ya matumaini tunayoyategemea, nimesema hili mara kadhaa, mchungaji yeyote mwenye akili timamu anapoanzisha kanisa, mojawapo ya maono ni kuona watu wanaokolewa, kanisa linaongezeka kwa maana ya idadi. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 16 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6, unaona mpaka ule wa 5, unaona kanisa lilivyokuwa likitiwa nguvu. Anasema basi wakafika Derbe na Listra, na hapo palikuwa na mwanafunzi mmoja jina lake Timotheo, mwana wa mwanamke Myahudi aliyeamini, lakini babaye alikuwa Myunani. Mtu huyo alishuhudiwa vema na ndugu waliokaa Listra na Ikonio. Paulo akamkamata huyo afuatane naye, akamtwaa akamtahiri kwa ajili ya Wayahudi waliokuwako pande zile, kwa maana wote walijua ya kuwa babaye na Timotheo ni Myunani. Basi walipokuwa wakipita katika miji ile, wakawapa zile amri zilizoamriwa na mitume na wazee walioko Yerusalemu ili wazishike. Makanisa yakatiwa nguvu katika ile imani, hesabu yao ikaongezeka. Mpendwa mwana Mungu, unaliona kanisa hili lililokuwa maeneo haya, makanisa haya yaliyokuwa Listra na Derbe, jinsi ambavyo yalivyokuwa yakihubiri Injili na watu walipoendelea kuongezeka, Biblia inasema makanisa yalitiwa nguvu kwa jinsi hesabu ilivyokuwa ikiongezeka. Mtumishi wa Mungu yeyote, timu yoyote ya uinjilisti, idara yoyote ya uinjilisti itakapoona watu wanaendelea kuokolewa, wanaendelea kuongezeka, lazima watatiwa nguvu. Wataona kweli Mungu yuko pamoja nasi. Na ni hakika hii ni ishara mojawapo kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Tunapoona watu wanaokolewa, ni ishara kwamba Yesu yuko pamoja nasi. Yesu anaendelea kuokoa. Yesu anaendelea kulithibitisha lile neno tunalolihubiri. Yesu anaendelea kufanya. Tunapoendelea kuhubiri Injili, tunaona watu wanaokolewa, tunaona watu wanaponywa, tunaona watu wanafunguliwa, tunaona matendo makuu ya Mungu. Ni dhahiri kwamba Yesu yupo katikati yetu, anatenda kazi pamoja nasi. Kwa hiyo mpendwa mwana wa Mungu, nilitamani ulibebe hilo liweze kukusaidia uweze kuona namna ambavyo kanisa linapohubiri Injili huwa linatiwa nguvu, linatiwa nguvu. Mchungaji anapoona kanisa linaendelea kuongezeka, timu ya uinjilisti inapoona kanisa linazidi kuongezeka, lazima watiwe nguvu kwa kweli katika Bwana, lazima watiwe nguvu katika Bwana yule ambaye anawasaidia. Lakini jambo lingine ambalo tutaona ni manufaa makubwa kwa ajili ya kufanya kazi ya Injili, tunapowaleta watu kwa Yesu, linatusaidia kanisa kusiwe na migogoro isiyokuwa ya lazima.
Unielewe hivi, migogoro katikati ya kundi lolote la wanadamu huwa ipo, lakini kuna migogoro mingine inasababishwa kwa sababu ya watu kutokuwa na kazi ya kufanya. Wazungu wanasema ubongo usiokuwa na kazi huwa ni shimo la ibilisi. Ni shimo la ibilisi. Kwa nini? Kama uwezo ukawa bize kufanya kazi, kufanya majukumu kadhaa, ubongo wako shetani atautumia tu kuwaza mambo ya kipumbavu. Wakristo wengi ambao wanafanya mambo ya kipumbavu pumbavu ni kwa sababu ya kuto kukaa vizuri na Yesu katika kufanya kazi ya Injili. Mtu ambaye uko busy unafanya kazi ya Injili utafikiri wakati gani mambo ya kipumbavu kama hayo? Sisemi kwamba shetani hawezi akaachilia hiyo kitu ndani yetu. Lazima tu atataka kutujaribu kuona jinsi ambavyo tunaweza tukasimama imara. Lakini tunapokuwa tunajishirikisha, tunashiriki kwenye kazi ya uinjilisti, itatusaidia sana kupunguza migogoro isiyokuwa ya lazima katikati ya makundi yetu kwenye kanisa. Jaribu kufikiri kanisa likiwa na watu washarika 50 ambao wamedhamiria kujitoa kabisa kuhubiri Injili. Usitegemee kanisa hili litakuwa na migogoro ya kijinga. Sababu kuna migogoro mingine ni ya kijinga tu kwa sababu watu hawana kazi. Watu wameendekeza umbea, wameendekeza uongo. Kwa hiyo tusitegemee kwamba kanisa ambalo lina watu ambao lina wamama walio hawana kazi yote, wababa ambao hawana kazi yote, lazima migogoro ya umbea na uzandiki itakuwa mingi. Watumishi wa Mungu wenzangu, ni ombi langu kwamba tuwafundishe washirika wetu kufanya kazi ya Injili. Itatusaidia sana kuepuka migogoro kwenye kanisa. Itatusaidia sana tusiwe na migongano, kanisa lisigawanyike. Kanisa lako linapojishirikisha kwenye kazi hii nzuri ya matunda ya kumvunia Yesu matunda, watu hawatakuwa na muda wa kipuuzi kufanya migongano isiyokuwa na maana. Hamna. Kwa wachungaji, watumishi wa Mungu wenzangu, tuwafundishe washirika wetu kuhubiri Injili. Na uelewe pia, kila roho inayookolewa ni ya thamani sana mbele za Mungu. Ni ya thamani mno mbele za Mungu. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 15, ukisoma kuanzia mstari wa 3 mpaka ule wa 10, Yesu akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmojawapo, asiyewaacha wale 99 nyikani, aende akamtafute yule aliyepotea hata amwone? Naye akiisha kumwona humweka mabegani pake akifurahi. Na afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Nawaambia vivyo hivyo, kuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye, kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja, asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata aione? Na akiisha kuiona huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile iliyonipotea. Nawaambia vivyo hivyo, kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Mpendwa mwana wa Mungu, ni ajabu iliyoje Yesu anatueleza mbinguni malaika wa Mungu huwa wanafurahi kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja tu tunapomhubiria Injili halafu akaokoka.
Ni jambo la ajabu sana Yesu anatueleza, na hili hatuna budi kulibeba, hatuna budi kulibeba Biblia inapotuambia kwa habari ya kumvunia Bwana matunda, kwamba matunda yetu ni ya muhimu kweli, matunda yetu ni ya thamani kweli. Mtu mmoja anapookolewa, mbingu zinafurahi. Iweje sisi kwenye kanisa tusifurahie pia jambo hili? Iweje sisi kwenye jamii tusifurahie jambo hili? Ni furaha kubwa mwenye dhambi mmoja anapotubu. Ni furaha kubwa sana mpendwa wangu, ni furaha kubwa sana mpendwa, mtu mmoja anapotubu. Sasa ni shauku ya moyo wangu mpendwa mwana wa Mungu uweze kutambua kwamba nafsi ni nafsi, ni ya thamani mbele za Mungu. Watoto wa Mungu kwenye kanisa, tukikubali kuleta roho za watu zilizopotea kwa Kristo, tukikubali kufanya kazi hii, maana yake tunashiriki furaha pamoja na mbingu kumtukuza Mungu kwa ajili ya roho ya mtu mmoja anayekuwa ameokoka. Itatusaidia sana. Migongano mingi kwenye makanisa tutaiepuka. Tutaiepuka kwa sababu washirika wengi watakuwa wanafanya kazi ya Mungu. Washirika wengi wanapokuwa kwenye kanisa hawana cha kufanya, lazima tu itaachilia wivu, itaachilia migongano, itaachilia maneno maneno, itaachilia majeraha, itaachilia mambo ya hovyo hovyo mengi kwenye kanisa. Kwa nini? Kwa sababu watu hawana kazi, hawana kazi. Wao watakuwa kazi yao ni kubeba tu mbea kutoka kwa nyumba hii kupeleka nyumba hii, kutoka mtaa huu kupeleka mtaa huu. Umemwona mchungaji, umemwona mzee wa kanisa fulani, umemwona mama fulani, umemwona mtu fulani. Kwa nini? Hawana kazi. Mtu aliye bize kumvunia Yesu matunda hana muda wa kupeleka umbea kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Hana muda wa kupeleka umbea kutoka kanisa moja kwenda kanisa nyingine. Hana muda huo. Huo muda anaupata wapi? Akili yake yote inawaza lini nitamletea Bwana Yesu matunda. Akili yake yote inawaza mafungo ya kumletea Yesu matunda. Akili yake yote inawaza mafungo ya kutaka kuona moto wa Mungu ukiwaka kwenye huduma. Atawaza lini kwa ajili ya umbea na ujinga wa namna hiyo? Kwa hiyo watumishi wa Mungu wenzangu, tulifundishe kanisa kufanya kazi hii ya Injili. Tutaepuka migogoro mingi sana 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 kwenye makanisa yetu. Tutaepuka migogoro mingi mno kwenye makanisa yetu. Ninapenda kufundisha makundi yetu mbalimbali kufanya kazi ya uinjilisti. Ninapenda sana kufundisha makundi ya wamama yawe na malengo ya kuleta watu kwa Yesu. Ninapenda kufundisha makundi ya idara za vijana, makundi ya kusifu na kuabudu, makundi ya maombi. Ninapenda kuyafundisha kuwa na malengo ya kuhakikisha yanaleta watu kwa Yesu, yalete watu kwa Kristo. Tunapoweka malengo kwenye makundi haya, inatusaidia kuepukana na upuuzi wa namna hii. Inatusaidia sana kwa sababu makundi yetu yatakuwa bize kufanya kazi ya Mungu. Hayatakuwa idle yanafikiri kwa habari ya uzinzi na uasherati. Yatakuwa yako bize kufikiria kwa habari ya kazi ya Mungu. Na hili ni ombi langu kwamba Mungu aweze kutusaidia kutembea kwenye maono haya, tukaweze kumvunia Yesu matunda, tukaweze kumvunia Yesu matunda katika maisha yetu ya kumtumikia Mungu kwenye makanisa yetu. Ni mbingu zinatamani sana kuona mlipuko mkubwa sana wa Injili kwenye nyakati zetu hizi za siku za mwisho. Nimelisema hili mara kadhaa na nitaendelea kulirudia. Mbingu zinatamani sana kuona mlipuko wa Injili kwenye majira na nyakati zetu. Inatamani sana, inatamani mno kuona makanisa yetu yanakuwa na uamsho usiokuwa wa kawaida wa uinjilisti. Mlipuko huu umekomea wapi? Sisi tunaweza tukaufufua kwenye nyakati zetu za siku za mwisho. Kwa hiyo ninaomba mpendwa mwana wa Mungu, shiriki kwenye kazi hii, uweze kuona namna nzuri ya kufanya kazi ya Mungu ya kumletea Kristo roho zilizopotea.
Yesu alishamaliza kila kitu pale msalabani. Kazi iliyobaki ni kwangu mimi na wewe tuhubiri Injili, watu waweze kuokolewa. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako na neema yako, e Mungu, katikati ya nyakati zetu hizi za siku za mwisho. Hizi ni nyakati za dhahabu ambazo Mungu unasema kwamba nyakati zetu hizi, utukufu wa kanisa la siku za mwisho utakuwa mkubwa kuliko utukufu wa kanisa la mwanzo. Nakushukuru sana Bwana Yesu kwa ahadi yako hii, na mimi pamoja na wapendwa wangu hawa ambao umetupa neema ya kuishi kwenye nyakati hizi, tunafurahia kuishi kwenye nyakati hizi, tunafurahia kuishi kwenye majira haya, maana haya ni majira ya unabii ambao unataka Mungu kujifunua kwa ishara, miujiza na maajabu. Baba, ninaomba ukatusaidie kama watoto wako ambao umetuokoa katika majira haya, katika nyakati hizi ambao unataka kututumia. Ninaomba neema ndani yetu. Roho Mtakatifu ukaendelee kutuhuisha. Achilia neema ya uamsho mkubwa ndani yetu. Ziamshe nia zetu zilizolala. Ziamshe nia zetu zilizolala kwenye maombi. Ziamshe nia zetu zilizolala kwenye uinjilisti. Ziamshe nia zetu zilizolala kwa habari ya kukutumikia wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba neema yako Mungu kwa ajili ya watoto wako hawa wa kike na wa kiume, wewe ukaendelee kuwatumia kwa ajili ya utukufu wako, ya kwamba katika majira haya ukaendelee kuamsha nia zetu ili tukaendelee kukutumikia wewe. Wako vijana wa kike na wa kiume wanatamani sana kuwa wainjilisti kwenye majira haya, wanatamani sana kuwa wahubiri kwenye majira haya, wanatamani sana kulifundisha neno lako. Watumishi wako akina Petro akasema, chagueni watu ambao wanaweza kusimamia huduma ya wajane, lakini sisi tutabaki kwa ajili ya kufanya huduma ya kulihubiri neno na kuomba. Baba, ninaomba ukainue kizazi cha vijana wa kike na wa kiume walio tayari kulihubiri neno na kuomba. Ninaomba Mungu ukajiinulie kizazi cha vijana wa kike na wa kiume katika majira na nyakati zetu hizi, walio tayari kuihubiri injili yako maeneo ya vijijini na mijini, walio tayari kujitoa Baba, walio tayari kufa kwa ajili ya injili, walio tayari kuhubiri injili yako kwa ishara, miujiza na maajabu, walio tayari kutembea katika uamsho wa nyakati za siku za mwisho unazozisema kwa kinywa cha nabii Yoeli, ya kwamba hata itakuwa katika nyakati za siku za mwisho utatumwagia Roho wako, nasi tutatabiri na kuona maono, ishara, miujiza na maajabu itatendeka juu yetu. Na mimi ni ombi langu Baba kwa ajili ya neema hii Bwana, ninaomba Roho Mtakatifu ukatusaidie tuweze kuifanya kazi yako katika majira haya, tuweze kuifanya kazi yako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema yako Mungu ninaomba ikawe juu yetu, usituache wala kutupungukia, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kwa ajili ya watumishi wako ambao Mungu umewapa neema ya kusimamia vituo, wawe na maono haya, wayasimamie wakiwa na wivu mkubwa Bwana, wakikumbuka kwamba ulifanya kazi kubwa pale msalabani, ulivyokubali kumwaga damu yako mwana-kondoo ili sisi tuweze kuokolewa na sisi tuweze kushiriki sasa kwa ajili ya kujenga ufalme wako. Baba, ninaomba ukatusaidie. Lakini siku nzuri ya Jumamosi ya leo, yuko mtoto wako mmoja anatamani kutengeneza mahusiano yake pamoja nawe, na mimi ninamkabidhi mikononi mwako Baba. Ninaomba ukamtumie. Mungu wangu, ninaomba ukampokee. Ninaomba Bwana ukampokee katika jina la Yesu. Mpendwa mwana Mungu, wewe ambaye unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Jumamosi ya leo, bado tukiwa na mwezi mbichi kabisa wa pili, unasema ndani ya moyo wako unatamani kuendelea kujitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Ninatamani nikaombe pamoja nawe. Natamani nikaombe pamoja nawe mpendwa wangu. Natamani nikamwambie Mungu kwa ajili yako, wewe unayetaka kutengeneza mahusiano yako na Yesu. Hebu sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Jumamosi ya leo Bwana, ninaomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu. Ninamkataa shetani na mambo yake yote kwa jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu, ukaniongoze sasa katika jina la Yesu. Amen. Hebu Mungu akubariki. Acha nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Mungu wangu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Ndiwe Mungu utendaye mambo makubwa na ya ajabu katikati ya maisha yetu. Nakushukuru sana kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amekubali kuokoka siku nzuri ya leo. Na mimi ninamdhabihu mikononi mwako, nikimwombea neema ya kusimama imara kwenye wokovu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninamwombea neema ya kusimama imara kwenye wokovu, Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Mpe neema kupiga hatua akilitumikia kusudi lako katika majira na nyakati za siku za mwisho. Hivyo ninamwombea neema katika jina la Yesu Kristo ya kwamba akasimama imara kwa ajili ya kukutumikia wewe. Huwa kuna furaha kubwa sana mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapotubu. Na mimi ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ametubu Jumamosi ya leo. Lakini pia ninaomba neema yako ya uponyaji kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ni mgonjwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaharibu kila udhaifu na ugonjwa ndani ya mwili wake katika jina la Yesu Kristo. Ninapoza, ninaponya kila udhaifu, kila ugonjwa, kila fadhaa. Ninaponya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu yako Mungu ninaomba ikawe juu ya mtoto wako huyo. Umpe neema kupiga hatua tena kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku nzuri ya Jumamosi ya leo, watoto wako tunapoenda kukutumikia. Tupe neema kulitumikia kusudi lako kwa uaminifu. Wema wako na fadhili zako Baba vikawe pamoja nasi, ukatulinde na kutuepusha na kila mabaya. Ninaibariki Jumamosi ya leo ikawe ya baraka tele katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zako zikatuatamie Mfalme, kwa utukufu wa jina lako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba amen. Mpendwa wangu, nikutakie baraka za Mungu Jumamosi ya leo. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru. Namba zangu ni 0758443873. Mungu wangu aliye hai akubariki.